Yes, uhaligani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media. Mimi naitwa Uncle 5 nikidundadunda kutokea hapa visiwani Zanzibar, na moja kwa moja tukiangazia yale yote ya kimichezo, ambapo siku ya jana mnamo jioni tulishuhudia klabu ya soka ya Simba Sport Club wakianza safari ya kurejea jijini Dar es Salaam mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi mnono walioweza kupata dhidi ya Bravos katika mchezo wa kufuzu hatua nyingine tena, hatua kubwa, hatua ya makundi katika michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club imezidi kuimarika siku za hivi karibuni mara baada ya kuweza kusajili wachezaji wengi wapya wa kigeni kwa ajili ya kukamilisha malengo yao ambayo walikuwa nayo. Klabu ya Simba Sport Club ilikuwa na malengo kadha kadha. Moja ya malengo waliokuwa nao ni kuweza kuhakikisha wanatinga hatua ya robo finali kama ilivyokuwa kaida yao, jambo ambalo sio geni kwao. Jambo kubwa zaidi ni kuona kwamba ni kwa namna gani wataweza kufika hatua ya fainali. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, uwekezaji mzuri kutoka kwa Mohamed Mo Dewji, rais wa heshima klabu hiyo, unaendelea kuwapa Simba matumaini ya kuamini kwamba kombe la msimu huo mwaka 2024 2025 litakuwa mikononi mwao. Mengi yanazidi kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sport Club baada ya kuzidi kujiimarisha baada ya michezo kadha wa kadha kuonekana wakizidi kuwa bora tofauti na awali ambavyo mashabiki mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania walitegemea kuiona Simba ikiporomoka kutokana na kuweza kusajili wachezaji wengi wa kigeni na kuondosha wachezaji ambao waliamini kwamba watawapatia mafanikio katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Ukiangalia Simba ambao wamezidi kuimarika katika ligi kuu NBC Premier League, huku wachezaji wake kama Ahoua pamoja na Mpanzu ambao wote wamesajiliwa na wengine wengi ambao wamesajiliwa wanaonyesha nia dhahiri kwa ajili ya kuhakikishia Simba inaendelea kupata magoli mengi na kuweza kufika hatua kubwa barani Afrika. Mambo mengi yamezidi kuongelewa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kusaka tiketi yake ya kufuzu michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya CAF Federation Cup, na mengi zaidi yameweza kuzungumzwa ikiwa ni pamoja na kuiona kwamba klabu ya Simba Sport Club tayari imeshatengeneza jina ambalo wamelipoteza kwa muda mrefu, na hivyo matumaini makubwa ambayo yamebaki kwa Simba ni kuona nyota yao inazidi kufufuka na kutengeneza wachezaji mbalimbali ambao wataenda kufanya makubwa barani Afrika na kuwauza kwa pesa nyingi kama walivyofanya kwa Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, ambapo aliwahi kwenda kuuzwa kwenda kule Uarabuni kama alivyofanya kwa Mbwana Ali Samatta na wachezaji wengi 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 ambao wamewahi kupita ndani ya klabu ya soka ya Simba Sport Club. Mambo mengi yanazidi kuonekana ndani ya kikosi cha Simba, ukianzia mchezaji mmoja mmoja wameonekana kuwa na uelewano mkubwa wa kuendelea kukaa pamoja, wakiamini kwamba Simba hii ambayo ya sasa hivi inaenda kubadilika kwa kasi na kuenda kuongeza chachu kubwa ambayo Simba ilikuwa imepotea kwa muda mrefu kutokuonekana uwanjani ikicheza kandanda safi. Chini ya Fadlu Davids, Simba inaonekana kuwa bora sana sana katika msimu huu wa mwaka 2024, na tayari takwimu zinaonyesha kwamba Simba inaweza ikabeba kombe la ligi kuu NBC Premier League msimu wa mwaka 2024 2025, inaweza ikabeba kombe la klabu la shirikisho barani Afrika CAF Federation Cup. Simba imeonekana pia inaweza ikabeba kombe la FA hapa Tanzania ambayo inajulikana Azam Federation Cup, pamoja na mambo mengi ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kudondosha comment yako kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Dondosha comment yako hapo nami nitapita nazo nikiendelea kuzisoma, tukiangazia klabu ya soka ya Simba Sport Club ambayo inazidi kujiimarisha katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Mara baada ya vitu mbalimbali kuweza kuendelea, wana Simba sasa hivi matumaini makubwa wanayo kwa wachezaji wao, wanayo kwa kocha wao. Kandanda safi linaonekana ndani ya Simba Sport Club ambayo imepoteza umaarufu wake kutokana na kuweza kudrop kwa misimu mitatu nyuma ambapo waliachia Dar es Salaam Young Africans kuweza kuchukua kombe. Nini maoni yako kuhusiana na kikosi kizima cha Simba Sport Club kama nilivyokujuza? Pia usisahau kunifollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina la 5 Media. Bye tena mpaka wakati mwingine.